Ninachomtazama Mpole, kama anaweza kucheza kwenye timu kama Azam ambayo ina wachezaji wengi, eneo la mwisho wamekuwa wanatengeneza nafasi nyingi, na vile alivyo Mpole anaweza kawa ni mmoja mshambuliaji ambaye anaweza kawa na idadi kubwa ya mabao kama atapata nafasi ya kucheza katika kiwango kubwa, kwa sababu shida ni nafasi.
Ilikuwa wazi tangu siku ya kwanza.
Kuna ofa ambayo pengine imeshakuja tofauti na hawa ambao wanatajwa kwa hivi sasa,
Hapana, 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 hakuna ofa nyingine yoyote ambayo imekuja hadi sasa. Ofa pekee iliyokuja ni yetu tulitoa wakati ule, ilikuwa ofa mbili kutoka Al Hilal ya Sudan na Simba. Baada ya pale hakuna ofa nyingine yoyote iliyokuja,
na Simba hawajarejea tena.
hajarudi tena.
Pata kocha eSports ya leo hii,
Sawa, sasa tuanze taarifa zetu za kimichezo. Kama nilivyokuambia, baadaye ndio tutatoa nafasi ya kuweza
mtangaza mshindi wakati wanaendelea kutiririka huko.
mshindi. Sawa, taarifa zetu tunaanzia kwa Prince Mpumelelo Dube, ambapo kubwa kabisa Dube amekuwa akionekana katika mechi ambazo zinahusisha Yanga inapocheza na timu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa nini Dube anakwenda kuiangalia Dar es Salaam Young Africans?
Mara nyingi anaibuka uwanjani pale.
Sawa, sasa mwenyewe amezungumza kuhusiana na hilo Prince Dube.
Naona especially kama pale Yanga imekuwa inacheza na timu ya nje, mimi nacheza Tanzania tena. Sasa nimekuja pale kusupport timu ya Tanzania kama mshabiki. Yeah, offers zimekuwa zipo, lakini but nyingi zimekuwa sio hapa Tanzania. Sasa nimekuwa naangalia iko vizuri, then Mungu akipenda taenda kwa offer nimeona iko nzuri. Lakini nimesema hii ni off season, sasa ni muda wa enjoy.
Prince Dube akaulizwa kwamba atajisikiaje endapo kama ataenda kushare kwenye timu moja akicheza Chama pamoja na Aziz Ki.
Ni kitu vizuri sana. Naona kila mchezaji anakuwa anataka kucheza na wachezaji kama hao. So at least ukipata chance kama hiyo na wewe usichukulie poa. Sasa mimi nashukuru Mungu na hiyo kitu nataka kuenjoy.
Haya, kitu anataka kuenjoy. Zuberi George, umemsikia Prince Dube akizungumza hasa kuhusiana na kile ambacho alichoulizwa. Kubwa ni kuhusiana na namna ambavyo akipata nafasi ya kucheza timu moja pamoja na Clatous Chota Chama pamoja na Aziz Ki.
Aziz Ki na Aziz Ki.
Na ni kitu
Kuna kama kamshtuko fulani hivi, yani kama kakufurahia fulani hivi.
Yani kwa maana ni lazima, kwa sababu ukiangalia, ukimtaja Aziz, ukimtaja Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube, na namna ambavyo watu hawa wanaonyesha performance zao kwenye ligi yetu, kwenye timu hizo hizo wanazocheza ambazo wote wako tofauti. Hakuna mmoja ambaye hawezi kutamani kama siku itatimia ndoto wote kucheza timu moja, kwa sababu ni wachezaji wazuri, wanaonyesha uwezo mzuri ndani ya ligi. Kwa hiyo kwa hilo mimi si kinzani na fikra za Dube, lakini zaidi kuona wanakwenda kucheza timu gani itakayowaunganisha wao, hilo ndio sehemu ya swali. Lakini kubwa ni hali ya sasa ambayo Kilumanga na Lugano inayohusisha Dube kwenda kucheza Young Africans na taarifa zinazosemekana. Unajua lisemwalo lipo na kama alipo lingali kuja.
na kama alipo
Kuhusiana na Chama kwenda kwa wananchi.
Kwa yani kumzungumzia Dube kwenda Young Africans ni Chama pia kuhusishwa na Young Africans ni sawa na mtu ambaye anatema mate juu, lazima yatamrudia tu.
Chama. Ya,
Yatamrudia. Sasa nini maana yake? Tunachojaribu kusema kwamba hili linasemwa na mpaka hivi sasa taarifa zilizopo, licha ya kwamba kwa Azam sijui wanazungumzaje, lakini kwamba Dube kashamalizana na Azam zilizopo zilizonazo na ninachokifahamu kashamalizana na Azam, lakini kilichosalia sasa ni namna gani bora ya kuweza kulimaliza hili kwa upana.
Ndio taarifa ambazo uko nazo.
Lakini ukweli ulivyo ni kwamba washamalizana na Azam, kwamba wameshalipwa Azam ile hitajio ambayo walikuwa nalo. Kumbukwe Dube na Azam mzozo ulikuwa mwanzo kwamba Dube anaamini kwamba mkataba wake na Azam ulikuwa unatamatika msimu huu, lakini Azam walisema wao wana mkataba na Dube mpaka 2026 na wakaeleza wazi kwamba kwa thamani hiyo maana yake wangali wako na mkataba na Dube na utakumbuka kulikuwa na mzozo kama huo. Lakini nachoelezwa hivi sasa Dube kashapewa mzigo na kashalipa kule Azam, lakini kinachoonekana
Na hela hiyo imetoka wapi ambayo amelipa?
sasa pale nao wanaomtaka
Taarifa zilikuwa nyingi sana.
hata hamna timu ambayo inathibitisha ni ipi, lakini kwamba Dube kashamalizana na Azam, lakini kwa haraka haraka miongoni mwa timu anaweza kucheza kwa matarajio sasa ni hapa nyumbani Tanzania, bila kujua ni timu gani, lakini yeye na Azam kinachosemekana na taarifa nilizonazo wamekwisha malizana.
Tanzania.
Hilo ndio lililopo.
Sawa, tukae hapo hapo kwa maana ya kwamba kwenye taarifa ambazo wamemalizana na Azam, unaiona nafasi ya Dube kwenye kikosi cha Yanga?
Bila shaka kama anapata nafasi kucheza Yanga, Yanga anacheza kwa sababu Dube moja eneo ambalo Young Africans wamekuwa na uhitaji na wamekuwa msimu huu wamekosa mtu sahihi ni eneo la mwisho.
Maana kuna wakati wanakosa yule mshambuliaji halisi ambaye anaweza kukaa kwenye nafasi mpaka wanafanya ile rotating cast, wanajaribu kuifanya ni sehemu ya mzunguko kwa kutumia viungo wa ushambuliaji kukaa pale, licha kwamba wamekuwa na Gede rotating cast, kwamba wanaifanya ni sehemu ya mzunguko kuzungusha idadi kubwa ya wachezaji kwa sababu walikosa mshambuliaji halisi anayeendana na kasi ya mahitaji ya timu.
Unasema Otetin Kat.
Na pengine ni hivi siku za hivi karibuni ambako tumemuona amekuja Gede na yeye bado ameshindwa kulithibitisha, lakini sina shaka na uwezo wa Dube.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Dube anaweza kaa ni bora zaidi kuliko Mzize. Akifika pale atapindua meza.
Bila shaka Dube ni mshambuliaji asilia wa katikati. Mzize ni kama ambaye unaweza kumtumia pembeni katikati, anashindwa kusubiri. Na Dube ana zile kila touch, ni mtu mwenye miguso ya mauaji kwenye eneo la mwisho. Kwa hivyo uwepo wake kwenye kikosi cha Yanga kama anakwenda, umevuna Dube.
Sawa. Azam wanasemaje kuhusiana na hili ambalo pengine kila mmoja ana maswali kwa hivi sasa ambalo hata Zuberi George Mkalaboko anajiuliza hapa na kuhusiana na Prince Dube. Ni kweli Azam wamemalizana na Prince Dube kwa kile ambacho walichokuwa wanakihitaji? Zakaria Thabiti kwenye line, hebu tuambie, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Azam FC.
Mimi sijapata taarifa yoyote, mimi kama mtu rasmi wa kutoa taarifa, kwa sababu kesi bado ipo TFF na itolewa majibu. Taarifa nyingine zaidi ya hiyo hakuna, na sisi hatuna mazungumzo na Yanga. Sasa Yanga anaweza katoa malipo namna gani? Yaani kwamba amekuja kununua au vipi? Labda hebu dig deep, yani pata taarifa vizuri ili utengeneze swali vizuri sana, kwa sababu
Kinachosemekana ni kwamba Dube amelipa kile ambacho mlichokuwa mnakihitaji,
bado hakuna maendeleo hadi sasa. Acha tuendelee kusubiri, lakini hadi sasa hakuna maendeleo yoyote kwenye hilo swala.
lakini milango iko wazi,
Sisi wala hatuna shida na mchezaji. Labda niwaambie, hatujawahi kuwa na shida na mchezaji wetu yoyote, na hatutaki ugomvi wa hiyo, kwa sababu haya ni maisha ya mpira, anaweza karudi siku nyingine yoyote. So hakuna haja ya kugombana na mchezaji, hakuna haja ya kugombana na mtu yoyote kwenye timu. Huu ni mpira. Mchezaji akiwa sehemu moja akichoka, na hata sisi tuna wachezaji ambao walichoka sehemu nyingine wakaja kwetu, na kwetu sio wanachoka kwetu wanaenda sehemu nyingine, ndio mpira huko hivyo. Kwa hiyo wala hakuna haja ya ugomvi, milango iko wazi tangu mwanzo kabisa, kwa baraka zote. Ni kijana wetu mzuri, tangu amekuja ametufanyia kazi vizuri sana, inatosha mchango wake kwetu.
kwa maana dili hiyo inaweza kukamilika kwa klabu yoyote.
Kilumanga yoyote ambaye anadhani anaweza kumafford aje, na yeye mwenyewe akipata anachotaka kulipa alipe, anakuwa huru. So milango ilikuwa wazi tangu siku ya kwanza.
Kuna ofa ambayo pengine imeshakuja tofauti na hawa ambao wanatajwa kwa hivi sasa,
Hapana, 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 hakuna ofa nyingine yoyote ambayo imekuja hadi sasa. Ofa pekee iliyokuja ni tulitoa wakati ule, ilikuwa ofa mbili kutoka Al Hilal ya Sudan na Simba. Baada ya pale hakuna ofa nyingine yoyote iliyokuja.
na Simba hawajarejea tena.
Hajarudi tena. Tunasema hakuna ofa nyingine yoyote iliyokuja. Ofa ni zile zile. Sasa hakuna taarifa nyingine mpya. Baada ya pale kilichofuata ni kesi TFF na ambayo mpaka leo hajatoa majibu yake.
Haya, huyo ni Zakaria Thabiti Zaka Zakazi akizungumzia kuhusiana na swala la Dube kumalizana na Azam. Bado mpaka hivi sasa hakuna aliyejitokeza wala ambaye Dube mwenyewe kwenda kuilipa klabu ya Azam ili awe uhuru na kusajili kule ambako anakohitajika. Tulia hapo hapo Zuberi George na Lugano, taratibu kwanza.
Kilumanga.
Sasa kwa upande mwingine, kabla hatujaachana na Zaka Zakazi, akazungumzia swala zima la usajili ndani ya kikosi cha timu ya Yanga,
Tayari tumeshatambulisha watano, nadhani hao taarifa zake unazo, na tutaongeza wengine wakati sahihi ukifika, ambao tayari tunao, kimsingi tayari tunao, wako mbaroni, tunao tayari mkononi, lakini hatujaanza kuwatangaza, tutawatangaza muda sahihi.
kwa maana wa kimataifa ama wa ndani hapa.
Wa kutoka nje na wazawa tutakuwa nao wote, tutatangaza wakati ukifika, lakini kimsingi tunao wote.
Na taarifa za George Mpole vipi hizi? Yumo kati yao?
Wakati ukifika tutatangaza wote, mtawajua, wote mtawajua. Swala tuna muda, tunakwenda kidogo kidogo, wakati ukifika tutawatangaza wote, mpole, mkali, mrefu, mfupi, wakati ukifika watatangaza wote.
Nia mnayo?
Nia ya kusajili tunayo na tumeshasajili, yani sio tu kwamba tuna nia, tumeshamalizana nao wote ambao tunawataka, bado kuwatangaza tu. So kama yeye ni mmoja wapo utaona tu, hamna shida. Wakati unaongea, wala hakuna haja ya kuharakisha. Wale tunaowatangaza hakuna waliokuwa wakiwajua, tukawatangaza. So wakati ukifika tutatangaza, hamna shida.
Unamzungumziaje George Mpole?
Mchezaji mmoja mzuri sana, ni mchezaji ambaye anaweza kufunga kwa kutumia viungo vyake vyote vinavyoruhusiwa kucheza uwanjani. Anafunga kwa miguu yote miwili, kwa kichwa, anafunga kwa mgongo, anafunga kwa kifua, na ameshadhihirisha hapa Tanzania. Amekuwa mfungaji bora katika kipindi ambacho kuna watu walikuwa wanaimbwa sana, wanafanyiwa kila kitu washinde, wafungaji bora, lakini yeye akapenya hapo hapo akiwa na timu ambayo haikudhaniwa. Kwa mchezaji mzuri sana ambaye anastahili na Safari yetu ya AFCON ya 2000 na ile AFCON iliyopita tulishiriki. Nadhani safari ya kwa mechi ya goli letu la kwanza alifunga George Mpole kama utakumbuka. So hata ngazi ya kimataifa yuko hivyo, ni mchezaji mzuri sana na anatosha kucheza mashindano makubwa Afrika kama Champions League.
Magoli 9 amefunga FC Lupopo katika michezo 16 ambayo amecheza. Inastahili kumwita ni mchezaji ambaye yuko kwenye viwango vya hali ya juu.
Ya, unaona hiyo ilivyokuwa. Hiyo ni takwimu nzuri sana kwa mchezaji. Yaani kama ni mechi 16 magoli 9, maana yake ana wastani wa goli moja kila baada ya mchezo mmoja nukta 78 hivi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, anatosha, kwa sababu mchezaji ambaye anafunga magoli nusu ya mechi alizocheza, huyo mshambuliaji mzuri. Hata huyu kazidi, kama ni mechi 16 goli 9, kazidi nusu ya mechi alizocheza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana.
Pengine tukamalizia kwa kuhusiana na Mustafa, pengine kuna taarifa, maanake tuliambiwa muda wake umeisha na mmekuwa na nia ya kutaka kuingia naye mkataba.
Mliambiwa na nani?
Taarifa ambazo pengine tumezipata,
Kutoka wapi?
kwa maana alipokuja si amekuja kwa mkopo.
Hiyo si tuliitoa wazi kabisa wakati wote, tulisema kwamba amekuja kwa mkopo wa miezi 6. Hiyo ndio taarifa rasmi ambayo tulitangaza hapo kabla.
Kwa hiyo mkopo umekwisha. Je, mtaendelea naye ama mtamwacha arudi kwenye klabu yake?
Kuendelea naye au kutoendelea naye ni kama kuna mazungumzo na yakakamilika. Huyu ni mchezaji wa watu, hauwezi kusema tu unaendelea naye wakati hakuna kilichokamilika. So wacha ibaki hivyo, kama mkopo wake umeisha na amerudi kwao. Hiyo ndio taarifa rasmi na sahihi kabisa.
Haya ni Zakaria Sabiti Zaka za Kazi akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Azam FC, hasa kuhusiana na swala zima la usajili ambao unaendelea pale ndani ya klabu hiyo.
Ni mengi ambayo anaongea Zaka, lakini naona ndio habari ni zile zile. Hatupumziki kama mduri wa duka, anasimama mchana na usiku.
Ndio.
Unajua mduri wa duka la nguo anasimama mchana na usiku, kwa maana kwa wakati wa usajili. Lakini tumesema mara kadhaa na tumejaribu kusisitiza vile vile kwamba bado kwenye eneo la usajili vilabu vyetu tunataka tuone zile sajili zenye tija. Lakini pia ukiniuliza mimi Ukirumanga, kitu ambacho natamani nikione kwenye dirisha hili kitakachonivutia zaidi ni kuona wachezaji wa Kitanzania wale wenye uwezo wanasajiliwa hizi timu zote zinazoshiriki michuano ya kimataifa ili wapate uzoefu mzuri.
Ndio.
Ukumbuke tuna AFCON. Tuna AFCON sisi, alafu tuna CHAN sisi, na AFCON ya 25 tayari ratiba yake imetoka kama unavyofahamu.
Kuna CHAN Ndio.
Tuko ile ambayo sisi ni ma host kwa maana waandazi ile ya 27. Kwa hivyo kwa kuwa tumepata bahati ya timu zetu karibu ni nne zote, kwa maana Coastal Union tunawataja Simba, kadhalika Yanga na Azam wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa kwa usajili zao zote. Ni muhimu sana kuona wachezaji wa Kitanzania wanahitajika. Naona kutajwa tu kama George Mpole kitetesi, hata kama ikuwa hivyo, lakini natamani iwe hivyo, tumuone anacheza vile vilabu ambavyo viko katika ile African Classic level. Nini maana yake? Kwamba wanakwenda kupata ule uzoefu ambao pengine ubora wao ukatuletea tija kwenye timu yetu ya taifa.
Sasa kuhusiana na usajili wa Azam, Azam kama yani uzani uko kati kuhusiana na swala zima la George Mpole. Pengine unaiona nafasi ya George Mpole kurejea na kupata nafasi ya kucheza?
Sina shaka kwa namna ambavyo George Mpole alivyo, ni mchezaji mpambanaji ambaye ana uwezo pindi ambapo anapata nafasi kwenye timu yoyote, maana yake tunaamini anaweza kapambana akapata nafasi. Lakini zaidi nafikiri wakati ule ambao alikuwa chini ya Geita Gold Mine, mmoja msimu ambao ulikuwa bora sana kwake, ambao alifukuzana katika ufungaji bora, na tunakumbukana kama mfungaji bora msimu mzao na Fiston Mayele wakati ule, na sasa hivi si mchezaji ambaye namtazama kwamba hawezi kuwa na mchango mzuri kwenye kikosi cha Azam.
Yeah, na Fiston Mayele.
Na kama unavyofahamu, Azam imekuwa ni moja ya timu ambayo bila shaka wachezaji wake wengi ambao wanakuwa wanapata nafasi ya kwenda Azam, haswa wa Tanzania miongoni mwa wenzetu ambao wanakwenda Azam, wamekuwa hawaoneshi kile ambacho tumekuwa tukikiona kifanya kwenye timu zingine. Nafikiri utakumbuka hata anakwenda Sop, ule msimu Sop anaokwenda na kinachoonekana sasa hivi. Unajua msimu huu Sop haujawa bora sana kwake kucheka na nyavu na mategemeo, lakini mchezaji ambaye amekuwa na mchango kwa namna nyingine kwenye kikosi.
Tofauti na mategemeo ya watu.
Lakini Mpole ni mchezaji mshambuliaji, na unapompa nafasi kwenda kucheza kwenye timu kama ya Azam ambayo ina uwezo wa wachezaji wengi na kutengeneza nafasi nyingi, na namna ambavyo Mpole amekuwa na nafasi mzuri, mchezaji mzuri ambaye ana uwezo kukaa kwenye nafasi, naweza nikamuona kwamba anaweza kuwa ni mmoja mfungaji ambaye anaweza kafunga magoli mengi zaidi kuliko yale tuliona wakati ule akicheza kwenye kikosi cha Geita Gold.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu Azam inao watu wenye uwezo wa kutengeneza hizo nafasi, na Mpole ni mchezaji ambaye anaweza kutumia nafasi vizuri.
Ametoka FC Lupopo akiwa na magoli 9, michezo 16. Kwa jinsi ambavyo amecheza, ukiangalia ligi ya Kongo, na Tanzania. Unafikiri hata kriki anaweza karudi tena kwa mfungaji bora akicheza hapa na pengine kutumika kwenye timu za taifa?
Ni namna bora. Ni namna bora tu ambayo kama anaweza kudisplay kile kitu ambacho yuko nacho. Unajua kucheza Kongo, kucheza Tanzania, hii sio cherehani ya mlemavu ambayo ina umaalum. Zote ni ligi za soka zinazocheza. Lakini kubwa kwa mchezaji ni nafasi ambazo anaweza akazipata kulingana na timu inavyocheza kwa faida yake yeye na faida ya timu kwa jumla. Hilo ndio eneo la kuliangalia. Lakini kama kutakuwa timu inatengeneza nafasi nyingi inakuwa dhaifu, maana yake anakuwa yeye hana msaada kwenye timu. Lakini ninachomtazama Mpole, kama anaweza kucheza kwenye timu kama Azam ambayo ina wachezaji wengi, eneo la mwisho wamekuwa wanatengeneza nafasi nyingi, na vile alivyo Mpole anaweza kuwa ni mmoja mshambuliaji ambaye anaweza kuwa na idadi kubwa ya mabao kama atapata nafasi ya kucheza katika kiwango kubwa, kwa sababu shida ni nafasi. Na Azam wamesajili sajili.
Sawa.
Sasa anaweza kawa ni mshambuliaji ambaye anatokea nyuma ya mtu mwingine, maana yake anapokosa ile game time ndivyo ambavyo anaweza kushindwa kuonyesha kile kitu kikubwa kwa faida ya timu na hata takwimu zake yeye binafsi.
Sawa, sasa tuungane na Salum Madadi ambaye ni mkurugenzi wa mashindano kutoka shirikisho la kandanda nchini TFF, ambapo kubwa anazungumzia kuhusiana na michezo ile ya ngao ya jamii itachezwa wapi, pamoja na ratiba kuwekwa hadharani, lakini mpaka hivi sasa haikuwa inajulikana lini watasema. Salum Madadi.
Tuko kwenye maandalizi, taarifa zote muhimu kuelekea mchezo huo. Wiki hii inaanza Jumatatu, wadau wote, wadau nyote mtapata taarifa.
Ndio. Lakini kuna uwezekano wa kwa maana ya ngao ya jamii kuto kuchezwa Dar es Salaam kachezwa pia mkoani.
Upo uwezekano wa kucheza Dar es Salaam, upo uwezekano wa kucheza mkoani.
Kilichobakia sasa hizi ni maandalizi ya viwanja sasa hivyo, kama ni mkoani, maandalizi ya viwanja mikoani imeshaanza, maana umebakia muda mchache sana Madadi.
Maandalizi sio ya viwanja tu, kuna maandalizi mengi ambayo tunasema taarifa zake zote tutazitoa muda mfupi ujao.
Lakini kiujumla, Salum Madadi, ni kwamba maandalizi yako vizuri licha ya kwamba bado hamjatoa taarifa, lakini mipango imekaa vizuri kuelekea kwenye ngao ya jamii ambayo itafanyika sasa siku za hivi karibuni, manake ni siku chache tu.
Ni lazima pambano hilo liwepo kwa sababu lina umuhimu wake kabla ya ligi kuanza, na ni dhamira yetu pambano hili liwe bora msimu hadi msimu. Ni mategemeo yangu msimu huu nao tutakuwa na pambano zuri sana la ngao ya jamii. Tustahimili tukisubiri taarifa rasmi.
Lakini ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka swala hili likashindwa kutajwa mapema ili watu waendelee kujiandaa kwamba ngao ya jamii itaenda kufanyika sehemu fulani?
Tunataka ubora zaidi, nimekwambia tunataraji event zetu moja izidi yenzake, na kwa hiyo tunataraji pamoja na ubora wa msimu uliopita kwenye pambano hili, this time tunajipanga tutoke na pambano zuri zaidi, tuwashirikishe wadau wengi zaidi katika kuliandaa pambano hilo.
Maana watu wengine walikuwa wanazungumza kwamba kulikuwa na mvutano mkubwa sana juu ya wapi mchezo ya ngao ya jamii kafanyike. Kulikuwa na chapuo ilikuwa inapigiwa uwanja wa Mkwakwani Tanga tena, na kukawa na mvutano na pengine bado hamjafikia mwafaka.
Kila mkoa ungetamani kuandaa pambano hilo, na nikubaliana na wewe, kila mkoa una hamu na pambano hilo, lakini tamko la mwisho ndio litamaliza hamu hiyo.
Kwa hiyo pia inawezekana ndio.
Kwa hiyo nikiri maeneo kadhaa yangetamani kuhosti pambano hilo msimu huu.
Maana maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba kulikuwa na mvutano ambao ulikuwa unasema uwanja wa Majaliwa pamoja na uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo bado kete bado haijaangukia upande wote, ndio mtakuja kutangaza sasa.
Sisi hatujawahi kusema au kumsikia mtu wetu akisema ni Ilulu au Mkwakwani.
Haya, ni Salum Madadi huyo mkurugenzi wa mashindano kutoka shirikisho la kandanda nchini TFF, kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia kuhusiana na taarifa hiyo ya namna gani ambavyo itatolewa kuhusiana na uwanja ambao utatumika michezo ile ya ngao ya jamii kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2024 2025.
Ndio.
Hivi nikukuuliza wewe sasa hivi, UEFA Champions League msimu ujao inachezwa wapi?
Mimi hapa
Hujui?
unaniuliza sasa, inajulikana
Hujui? Nikikuuliza kombe la AFCON 25 linachezwa wapi?
ligi
Unajua?
27 tu, sio 25.
27 unajua sio?
Nishajua waandalizi ni Tanzania, Kenya na Uganda.
Kwa nini sisi ngao ya jamii hatujui inachezwa wapi mpaka sasa hivi? Sawa, tutasema nchi yetu miundombinu ni adimu, sivyo?
Anakuambia wanataka kufanya kwa ubora.
Lakini maeneo ya kwa ubora upi?
Ndo sababu hiyo.
Ni moja ya maeneo ambayo tunasema mara kadhaa si vitu ambavyo vinahitaji sana kutokutambulika. Ngao ya jamii ya msimu ujao, sio? Ambayo ilikuwa baada ya kuisha ile, ilikuwa lazima tujue venue ni iko wapi, ili kuwe na maandalizi, timu zijue.
Maanake hii ni miongoni mwa maeneo ambayo yana udhaifu kwenye shirikisho, lazima watu wajue wanafanya kitu gani.
Taarifa zinazosema kwamba kuna mvutano kuhusiana na viwanja, watatumia eneo lipi?
Mvutano gani? Mvutano gani? Kwa sababu kama wanapanga msimu huu ngao ya jamii imechezwa wapi? Unajua ilipangwa kule wapi ambako iliahirishwa ikapelekwa Zanzibar, sio? Kama msimu ujao inachezwa Dar es Salaam tujue.
Zanzibar ile si kwa finali ile.
Zanzibar ilikuwa
Ile ilikuwa finali, sio?
CRDB
FA.
Haya, ngao ya jamii kwa mfano inakwenda kuchezwa Mkwakwani, si ndio?
Tanga.
Msimu uliopita ifanyika Mkwakwani.
Tanga. Mfano sasa ijulikane safari hii inachezwa Arusha, ijulikane kwa sababu hizi timu zina maandalizi, hizi timu na zenyewe zina wafadhili, hizi timu maeneo mnaoenda kuiandaa watu wanajipanga.
Watu wajiandae.
Kwa mfano tunazungumzia ngao ya jamii, matarajio yetu tunacheza baada ya mwezi mmoja huu, si huu mwezi ujao ukiondoka, maana mwezi wa 8, si ndio? Takriban miezi miwili unapokwenda kuandaa hii ni venue, watu wanajipanga kwa maandalizi kubwa. Na bahati nzuri au mbaya, safari hii tumeongeza michuano, maana yake zinakwenda timu 4 zinacheza, sivyo?
Ndio.
Kwa nini eneo la kujulikana venue kwamba ngoja tukae tupange, yaani ndio kuna nchi haina viwanja vya kuchagua?
Ili watu wasaidiwe kwenye logistics zao.
Kwa mfano mngesema labda hii inaenda kupigwa na Ngwanda, sijaona. Ni kitu ambacho itakuwa wao wanakipanga mapema, maana yake unajua tuna mipango mingi ya dharura.
Nikamuuliza
Yaani hawana mipango ya muda mrefu.
Mrefu.
Hii ni tafsiri kwamba pale kwenye kamati ya mashindano chini ya mzee wangu Madadi, si ndio? Mkufunzi, unajua kuna mipango ya dharura. Na hii tunasema mara kadhaa, hii ni mipango ya dharura. Yaani hapa kifupi wana mipango ya muda mfupi. Yaani hatujui mpaka sasa hivi ngao ya jamii inaenda kuchezwa wapi. Ngojeni tukae tufanye maandalizi makubwa yapi? Yaani maandalizi ya kuchagua uwanja.
Nadhani Mkalaboko unachokizungumza utakuwa unakumbuka FA itakiwa ichezwe wapi na ikahamishiwa Zanzibar.
Yote ni mipango ya,
Na yote hayo kwa sababu ndo kama unayoyazungumza.
yaani hatujui tunataka tuweke kitu gani wapi kwa sababu gani. Kwa mfano hata ule msimu uliopita pengine na kile ambacho tumekishuhudia Kilumanga na Lugano, sio? Badala ya kile tulichokiona kitoka kwa vile, lazima wajiridhishe. Hawa wana wataalamu, wanazo kamati zinazosimamia ubora wa viwanja na vigezo. Na hata kama mkiwapa watu kwamba tunakupeni jukumu hili, maana kazi yenu ya kwanza ni kufanya ukaguzi wa michakato inavyokwenda, lakini kubwa ni kujiridhisha. Tunampa mtu jukumu la kuhakikisha kwamba anaandaa venue maalum kwa ajili ya kwenda kucheza michuano fulani. Hatua ya sasa hivi tu ipo katika hali gani? Umeelewa vizuri? Sasa kama mnakwenda mnaenda kupeleka mtu venue, hebu katuandalie uwanja, hamjui changamoto za huo uwanja, mazingira ni moja ya maeneo ambayo tunasema tunakwenda na mipango ya muda mfupi, dharura zimejaa.